Tajia chache tu. Mbinguni kuna aina 12 za vitabu, ila hapa nitataja vichache. Kuna kitabu cha uzima kimetajwa sana, kitabu cha mauti kimetajwa mara chache, kitabu cha historia ya ulimwengu kimetajwa, kitabu cha kumbukumbu kimetajwa, kitabu cha anwani kimetajwa na kitabu cha mateso kimetajwa. Yuko mbinguni. Kitabu cha mateso, mateso yote uliopitia yameandikwa kwenye hicho kitabu, yamo. Utakisoma Zaburi ya 56 mstari wa 8, hicho cha mateso. Ngoja nianze ili wanaoandika, kwa ajili ya wanaoandika taratibu. Kitabu cha uzima hicho kimetajwa sana, kwa hiyo mafungu yako mengi sana. Kitabu cha uzima, Ufunuo 20 mstari wa 12, vipo vingi. Kitabu cha mauti, Ufunuo 20 mstari wa 12 tutakuta kimetajwa hapo kwa namna fulani. Zaburi 69 mstari wa 28 utakuta kitabu cha uzima kimetajwa hapo. Kitabu cha historia ya ulimwengu wa Ufunuo 5 mstari wa kwanza utakiona. Alafu kitabu cha Kumbukumbu Malaki 3:16, kitabu cha Kumbukumbu. Kitabu cha anwani, sikuweka fungu msore. Ni kitabu kinachoandika mahali mtu alipokuwa kwa wakati maalum na alifanya nini pale. Je, kuna fursa alizopoteza pale au alipatia? Kwamba tarehe 3 mwezi wa 7 2021, 22 mpaka tarehe 9 Mugaya alikuwa kwenye kambi. Je, alifanya kitakiwacho? Alikuwa kwenye lesoni. Je, alifanya kitakiwacho? Alikuwa Uganda, alifanya kitakiwacho? Alikuwa anasoma, alikuwa amelazwa hospitali, alikuwa anapeleka mgonjwa hospitali, alikuwa benki, alikuwa shambani, muda huo alikuwa anaishi Nyakanazi. Kinaitwa kitabu cha anwani. Kinaandika mahali tulipokuwa na kile tulichopaswa kufanya. Je, tulikifanya au la? Kinaitwa kitabu cha anwani hicho. Halafu kitabu cha mateso utakisoma Zaburi ya 56 mstari wa 8, kwa mateso yote tunayopitia. Hivi nafikiri nimetaja vitabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, kitu kama hicho. Viko 12, lakini kwa haraka tu nikutajie hivi kwa leo, nilivyojaribu kukumbuka haraka haraka. Ya kwa kukuongezea tu ufahamu, kuna mjadala ambao upo kwa wanatheolojia kuhusiana na kitabu cha uzima, kwamba hivi wengine wanasema hivi, Mungu alishaandika watu wote, maana anataka wote waokolewe waingie mbinguni. Wote alishaandika kwenye kitabu cha uzima, wote. Alafu mtu anapokataa mchakato wa wokovu, basi ndiye anamuondoa mule. Wengine wanaamini hivyo kulingana na fungu hili la Zaburi 69 mstari wa 28, maana imeandikwa uwafute. Ina maana kumbe walishaandikwa. Na hata Musa anasema unifute kwenye kitabu ulichokiandika. Ina maana alishaandikwa. Hao ni wa kwanza, lakini wako wa pili wanasema mchakato wa kuokolewa unapokamilika ndipo Mungu anamwandika mtu kwenye kile kitabu chake cha uzima. Sasa sisi aidha Mungu anatuandika kabla au baada. Yaani mimi ninachoomba tu waniandike.
Amina.
Kama anaandika kabla au baada, hiyo ni yeye mwenyewe, ila mimi aniandike. Sijui unasemaje? Ila wewe unaona una mpango wa kuandika. Hata mimi umeshindwa kumwambia Mungu amina uniandike. Mpaka nikubembeleze kwa una mpango wa kuandike. Au una mashaka? Yaani mimi bwana, kama anaandika kabla au anaandika baadaye, mimi aniache humu niwemo mpaka siku ya kuja kwake. Ila wewe kama una mpango jina lako liwemo, sema amina.
Oho.
Ndio hapo na wakamata kwamba mko serious kusikiliza. Maana nikishayumbisha kitu kidogo tayari mmeyumba huko huko kama bendera fata upepo. Hamko serious kusikiliza point inayosemwa. Ile mtu akichekesha mko serious kweli. Mtu akitoa kakisa, kila mtu anatoa macho hivi kwenye kisa. Kisa kikiisha mnalala tena usingizi. Hamsikilizi point inayozungumzwa kwamba hii ni nzito au sio nzito.
Kuna vitu Pastor Shadrack anavizungumza hapa vigumu vizito. Ila nikiangalia watu naona wenyewe wamesubiri kucheka, kuchekesha tu. Wamesubiri atakaposema neno la kucheka wacheke. Kuchekesha ni mbinu ya kuvutia usikivu, ndio. Lakini wewe usisubiri kuchekeshwa. Wewe tafuta pointi ndio uondoke nayo. Ole wetu sisi ambao hatujui kuchekesha mimbarani. Sasa sijui mtatufanyaje.